Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa wewe ambaye unapenda siasa utafahamu kwamba pale chama cha wananchi CUF kuna mgogoro wa kisiasa kati ya Maalim Seif pamoja na Profesa Ibrahim Lipumba, na ni mgogoro wa muda mrefu kidogo. Kuna kesi kadhaa ziko mahakamani, lakini pia kumekuweko na maneno ya hapa na pale kutoka kwa pande zote mbili. Sasa RUZUKU ile ambayo inatolewa na msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania, tuseme RUZUKU ya serikali inaenda kwa vyama vya siasa, huwa inapokelewa na Profesa Ibrahim Lipumba, swala ambalo pia upande wa Maalim Seif walikuwa waking'ang'ana na kukomalia kwamba kwa nini Profesa Ibrahim Lipumba akawa anaipewa hiyo RUZUKU kupitia chama chake cha wananchi CUF. Lakini jibu likawa ni moja tu kwamba Profesa Ibrahim Lipumba ndo mwenyekiti halali wa chama cha wananchi CUF. Kwa hivyo ndo maana msajili wa vyama vya siasa anaendelea kutoa RUZUKU hii kwa Profesa Ibrahim Lipumba kwa ajili ya CUF. Sasa hivi kunayo mpya kidogo ambayo mwenyekiti huyu ni msajili wa vyama vya siasa anaitwa Jaji Francis MTungi, anasema ofisi yake bado itaendelea kutoa RUZUKU kwa upande wa mwenyekiti wa CUF anayetambulika na ofisi hiyo Profesa Ibrahim Lipumba, akisema alipata maelekezo kutoka katika chama hicho. Chama hicho kimekuwa kwenye mgogoro wa muda mrefu tangu Profesa Ibrahim Lipumba alipoamua kujitoa kwenye nafasi yake ya uongozi, ilikuwa ni Julai 2015, akipinga chama hicho kushirikiana na Chadema iliyokuwa inasimamiwa na waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa kugombea urais. Hata hivyo, Profesa Lipumba alirejea katika ofisi yake Agosti 2016 akisema kuwa barua yake ya kujiuzulu wenyekiti haikujibiwa, swala ambalo limemzua mvutano na kuunda kambi mbili kati yake na katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad. Sasa awali ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ilisitisha utoaji wa RUZUKU kwa chama hicho, lakini baadaye ikaendelea kutoa kwa upande wa Profesa Ibrahim Lipumba ambao umemteua naibu katibu mkuu bara Magdalena Sakaya kukaimu nafasi ya katibu mkuu. Katibu mkuu wa CUF ambaye ni mtendaji mkuu ni Maalim Seif Sharif Hamad. Akizungumza mapema kabisa ofisini kwake, msajili wa vyama vya siasa anaitwa Jaji Francis MTungi, yeye anadai kwamba ameendelea kutoa RUZUKU kwa kuwa alipata barua kutoka kwa upande huo. Alipoulizwa madai ya akaunti inayotumiwa kuwekewa RUZUKU hiyo kutokuwa rasmi, MTungi amesema una uhakika gani? Muulizeni Mtatiro. Julius Mtatiro yeye alikuwa mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa CUF upande wa Maalim Seif, ameshaachana na chama hicho na kujiunga na CCM hivi karibuni. Alipoulizwa kwa Mtatiro, yeye alisema hawezi tena kuzungumzia mambo ya CUF kwa kuwa ameshakihama chama hicho. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa CUF, lakini sasa nimeshaondoka, niko CCM. Nilishasema sitaki kabisa mambo hayo, Mtatiro amenukuliwa. Akiulizwa mambo ya CCM anasema ukiniuliza mambo ya CCM nitakujibu, nilikuwa Ukonga, sasa natoka Liwale. Awali akizungumzia malalamiko ya vyama vya siasa kuhusu kuzuiliwa kufanya mikutano na maandamano, mwanasheria mwandamizi wa ofisi hiyo Monica Mwailolo yeye anadai kifungu cha haki za vyama vya siasa katika sheria ya vyama vya siasa haitekelezwi na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa pekee, bali ina idara nyingine nyingi. Hatuwezi kuwazuia polisi wanapokataza mikutano na maandamano kwa sababu hatuna investigative power, nguvu za upelelezi, anasema Monica. Akifafanua zaidi kuhusu mabadiliko ya sheria hiyo, Mwailolo anadai kwamba sasa ofisi hiyo imeshakusanya maoni ya vyama vya siasa na yamepelekwa kwenye kamati maalum kabla ya kupelekwa bungeni. Kuhusu uhai wa vyama vya siasa visivyoshiriki uchaguzi, amesema licha ya baadhi ya vyama vya siasa kutoshiriki uchaguzi kwa muda mrefu, bado havijapoteza sifa ya kuwa na usajili wa kudumu. Ili chama kisipoteze sifa ya usajili wa kudumu ni kuendelea kutunza zile sifa zilizokifanya kisajiliwe. Tunajua malengo ya makuu ya chama cha siasa ni kushika dola, lakini ushiriki uchaguzi ni uamuzi wa chama, Mwailolo anasisitiza. Hata hivyo amesema si kwamba vyama vidogo havishiriki uchaguzi, sisi huwa tunafuatilia hizo chaguzi. Kwa mfano uchaguzi mdogo wa Buyungu, vyama 10 vilishiriki kwa kuweka wagombea ubunge na vingine vikaweka wagombea udiwani.
katika kata mbalimbali nchini. Anasema ofisi ya msajili imekuwa ikifanya uhakiki mara kwa mara, ikiwa ni pamoja na uhakiki wa mwaka 2016 ulivyoviondoa vyama vitatu vya ambavyo ni Chausta, APPT, Maendeleo na Jahazi Asilia katika orodha ya vyama vyenye usajili wa kudumu. Septemba 9 na 20 tulifanya mkutano wa vyama vya siasa uliohusu jinsi ya kuendesha vyama vya siasa kama taasisi. Wanasiasa walipotakiwa kutoa maoni, wengi walilalamika kutokana na fedha za kuendesha vyama. Alifafanua kwamba sheria imeweka wazi utaratibu wa kupata ruzuku kwa lazima vyama viwe na wawakilishi kama wabunge na madiwani, lakini hawazuiliwi kuwa na vyama vingine, japo ni lazima waeleze vyanzo vya fedha, anasema mwanasheria huyo. Kwa hiyo taarifa kubwa kuhusiana na ishu hii ya mgogoro uliopo ndani ya CUF kwamba nani anastahili kupokea ruzuku kati ya Maalim Seif Sharif Hamad pamoja na Profesa Ibrahim Lipumba inafungwa kwa staili hiyo kwamba Profesa Ibrahim Lipumba yeye ataendelea kupokea ruzuku kama kawaida, kwa sababu yeye ndo ambaye anatambuliwa na msajili wa vyama vya siasa, na kisha yeye alipeleka barua hiyo. Ni kwa mujibu wa Francis Mutungi, huyu ni msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania. Katika siku za karibuni pia zilionekana jitihada za chini chini zikitaka kuwepo kwa upatanishi kati ya pande hizi mbili za Maalim Seif na Sharif Hamad, kwa sababu na Profesa Lipumba, kwa sababu tuliona Profesa Lipumba alienda Zanzibar na kufanya mikutano kadhaa, kadhalika Tanzania bara hapa amekuwa akipigana na vyombo vya habari mbalimbali kuzungumzia swala hili, na mwisho wa siku tukaja tukasikia kwamba kuna tetesi za chini chini kwamba Maalim Seif Sharif Hamad atajiunga na Chadema na nini. Kwa kuna mambo ambayo kimsingi yanaendelea, lakini ukiangalia vizuri upande wa Maalim Seif, wa Profesa Lipumba wanaonekana kama ni watu ambao wako tayari kumaliza mgogoro na chama cha wananchi CUF kiende kuwa imara kama kilivyokuwa imara, lakini upande wa Maalim Seif Sharif Hamad kidogo umeonekana kuwa mgumu kukubaliana na kile ambacho Profesa Lipumba na timu yake na CUF wanakitaka kuimarisha chama hicho. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.